Kwanza kabisa nataka nitoe shukurani kwa wale wananchi wa Kenya kuonyesha upendo wao kwa naibu wa rais. Nilifurahi sana kuona Wakenya wanavyoonyesha upendo wale walionyesha jana katika sehemu ya Kondele, Kisumu. Sisi kama wafuasi wa ndani wa naibu wa rais tunaona ya kwamba kiongozi Ruto ni kiongozi ambaye anapendwa katika Jamhuri ya Kenya. Na ninaposema hivyo ni kwamba nataka nieleze wale ambao pengine bado ngali wako na tashwishi kwamba pengine naibu wa rais sio mtu ambaye hapendwi kwa sababu pengine hakemei mambo ya BBI, pengine afuate maneno ambaye serikali inataka ifuate kama wale wengine. Nataka niseme ya kwamba kwa ukweli wale walikuwa na macho jana waliona vile aliongea katika uwanja wa Jomo Kenyatta kwa sherehe ya Jamhuri ya Kenya. Aliongea kama kiongozi vile rais wa Jamhuri ya Kenya alivyoongea. Na alipotoka nje, wananchi wenyewe wakasema kwamba Ruto ni hustler, ni mtu ambaye anataka mwenye ataweza kushughulikia wale watu wa chini, wale watu wa chini kuinuliwa kwenda juu. So mimi nikiwa hapa Kabarnet nataka nipongeze wenzetu wananchi wa kaunti la Kisumu, wananchi wa Nyanza kwa upendo ambao waliweza kuonyesha viongozi wao. Nataka nieleze hao kwamba naibu wa rais amesema kwamba ataunganisha Wakenya. Ndio mnaona kweli jinsi anavyokuwa kila na sehemu anaweza kuvutiwa na wananchi kwa sababu hako na roho ambaye Mungu amempatia ya kuunganisha Wakenya. Anaposimama tu mahali popote wananchi wenyewe wanakuja. Haiti watu kwamba wakuje, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anahubiri mambo ya wananchi kwa kitu kimoja. Anaika ile mfano ambao walikuwa wamesema kwamba 2013 wakati walipokutana Nakuru kusema kwamba Wakenya wote nataka tukutanishe Wakenya, mambo ya ukabila hatutaki, Wakenya wajihisi kama wandugu na wadada. Na tumeona. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Ruto alionyesha umahiri wake kwamba yeye ni kiongozi, na vile vile wakati alipotoka nje wananchi wenyewe wakaambia yeye kwamba lazima, kalazimisha yeye kwamba aweze kumuongelesha, lakini kwa sababu ya mambo ya COVID yeye akaomba kwamba wananchi mniruhusu niende tu, tutakuja siku nyingine. So hiyo ndio upendo. So nataka niseme ya kwamba wale ambao wako na uchungu waende wajiulize ni kwa nini watu wetu wananchi hawapendi wao, na wawache mambo ya wivu, wawache mambo ya wivu. Ruto wananchi wakipenda Ruto, wengine mnakuwa na wivu. Wivu ni ya nini? Wewe ujiulize ni shida gani umefanya ndio uweze wananchi hawakupendi. Ujirekebishe ndio siku nyingine uweze ukisimama mahali wananchi wanakuja wenyewe kwa sababu wanajua wewe ni kiongozi. Lakini kama hujafika kiwango hicho, hakuna haja kuwa naye wivu. Kwa hivyo tuende pamoja, tuangalie kwamba tumeishi kama jamii ya Wakenya tunapoelekea kwa mambo ya uchaguzi ya 2022. Kwa mambo ya BBI nafikiri ningelipenda kusema ya kwamba kwa kweli Rais wa Jamhuri ya Kenya jana alisema kwamba alisuta mahakama. Na ningelipenda kusema kwamba mahakama zetu ni independent institution. Na waje wenyewe waamua haki ya Wakenya. Mtu wote asiweze kusukuma. Mimi naungana na Deputy President kwamba let us respect these institutions ambayo imewekwa kikatiba. Wafanye mambo yao pale wamepewa, wafanye mambo haya. Wakisema kwamba pale walirule siku ile kwamba BBI haikufuatwa sheria kamili, then wakarushi wakatupa, sasa wako Court of Appeal. So waende waje tungoje Court of Appeal aseme yao, lakini tusiweze kusukuma wao kwamba kwa sababu hii kitu ya Wakenya. Wakenya wangapi walisign? Watu wa Kenya wengi hawakusaini hiyo kitu. Waliweza ma chiefs na wale interior, ma chiefs, ma DCs, ma county commissioners waliweza kusukuma watu. Hata tukichunguza mambo ya signature sio kusema milioni 5, hakuna ile mwananchi ambaye pengine alisign mwenyewe, pengine ilisainiwa na wengine. So tukiweza kuchunguza hii masignature sasa haina kweli. So kwa hivyo wanaposema kwamba ati Wakenya milioni 5 waliweza kusaini hiyo kitu kwamba tunataka kurekebisha katiba, ni uongo.
Wangapi wa Kenya wanaweza kusema saa hii ni wameweza kusign? Mtu gani wanaweza kusema amesign? Pengine ni rais na Raila Amolo Odinga. Wale wengine ni signatures ambayo wale wengine waliforge. So kwa hivyo kama tungelipenda kufuata kamili, hiyo signature si ukweli. Rais pamoja na naibu wake washughulike ya kwamba waone mambo ya fake four agendas, mambo ya koti wafanye yao. Kila mahali waje let us allow the judiciary wafanye mambo yao, sisi tufanye mambo yetu. Mambo ingine tuachie kila sehemu afanye mambo yake. Mambo ya executive arm wafanye yao, legislative arm wafanye yao, judiciary wafanye yao. So long as hawa hawawelewa hapo kuhudumia Wakenya na hawataweza kupatia Wakenya kitu ambayo wataweza kuja kuumiza Wakenya. Mambo ya uchumi ya Kenya hii tunapoongea sasa, wananchi wameumia hata kwa hii mambo ya bajeti ambayo tunaelekea sasa. Hakuna kitu ambaye inaweza kwenda kusaidia mwananchi kwa sababu mambo yetu mingi ni kulipa deni. Kulipa deni, kulipa deni. Hata projects ambayo unaona imeanzishwa ni kwa sababu imeanzishwa, lakini pesa ambayo inajengwa naye ni hii kota ambayo inangojea kutoka mwananchi. Ile mafuta imeongezeka ndio tuweze kujenga nchi. So ni lini tutaweza kuwa na pesa ambazo mwananchi ataweza hata usikie uchungu kwa mambo ya koti? Ni lini itafanyika? So nataka kusema ya kwamba tunaposhughulikia mambo mengine tujue ya kwamba mwananchi ya Kenya anataka afueni kwa hii mambo ya maisha ambayo imekuwa ngumu. Mambo ya COVID ndio hii imesumbua Wakenya, hawana kazi wengine. Mambo ya wanafunzi kuenda shule university imekuwa shida, hakuna pesa. Vile walisema juzi kwamba pesa za help haina hasiko tena. So hiyo ndio mahali ambapo tungependa waweke pesa, ndio watoto wetu wale 95,000 waweze kupata pesa, wapate help. Tumetengeneza BBI ndio iweze kuja kumaliza mambo ya ukabila katika Kenya. Mambo kwani BBI inakuja kusort out issue ya sababu Raila siku ile hakukubali nini, hakukubali kushindwa, hakukubali resource, ndio unaona akaweka watu kiwanja. Sasa unataka kuniambia ukitengeneza BBI hii kesho mwingine akishindwa, wewe utakuja patia nini? Na hakuna mtu ambaye anapewa kiti ila hawezi kushughulika. Kwani kuna kiti ya kupeana ovyo ovyo? Lazima kila mtu ajipwage kiwanjani na ombe kiti ndio aweze kupata kiti. Lakini mambo ya kusema tutengeneze katiba ambayo itasuit mwingine ambaye atashindwa, hiyo sio mshindano. So tukubali, let us allow the constitution ya 2010 ifanye kazi ndio tuone baadaye ile vingine ambayo wabunge wanataka kurekebisha waje warekebishe bungeni. Lakini mambo ya kuongeza nyadhifa waje tuwaje mpaka 2022 ndio tuangalie, kwa sababu saa hii si hata time imeisha. Saa hii imeisha. Sasa hata makoti wakipitisha leo, time frame ya BBI it has elapsed. Hakuna utafanya namna gani? Ingekuwa mwezi wa 8 tunaanza mambo ya elect after 3 months. Unapewa watu miezi 3 kusoma hiyo kitu na kuelewa. Baada ya mwezi 3 inaenda kwa kura. Sasa tayari ni mwezi wa 6. Sasa kura tutaweka kupiga mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 imebaki mwezi ngapi? Mwezi 3 ndio tuingie 2022. Hiyo tutafanya kazi gani? So mimi naungana na wale mabishops wa madhehebu mbalimbali ambao wamesimama kwamba mambo ya BBI waje tusukume hii kitu. Na mimi najua koti watasimamia ile ruling. Muimbe ngoma, muruke juu, muruke chini. Koti zetu si wajinga, watajua kenye si mbona serikali wanasukuma hii BBI. Kwa nini nasukuma BBI? Kwa nini wasukuma BBI? Koti zetu si wajinga, wanafuata sheria. Na mimi nataka kusema makoti zetu eko kwa sababu nyinyi mlisomea sheria. Mimi kama Japsongo sijui sheria. Nyinyi mlisomea sheria ndio mkapatiwa nafasi ya kukua katika judiciary. So kwa hivyo mambo yetu sisi wanasiasa, wachana na sisi. Tengenezeni haki ya Wakenya. Tuko na kama milioni 5 walisign, milioni 37 iko wapi? Kama milioni, kwani milioni 5 anaamua maneno ya Wakenya? Milioni government cannot decide for Kenyans. You cannot decide for us. Kata mimi sijasign hiyo kitu. So can somebody decide for me? Hiyo milioni 5 decide kwa niaba yetu sisi wote? Hapana. Kuna 38 million Kenyans ambaye wanataka haki ionekane. Kuna wale watoto hata wajue kenye inaendelea katika Kenya. Na kuna watu wanasukuma. Wewe endelea kutanisha Wakenya. Mambo ya kotini waje waamue vile wataamua, wewe kutanisha Wakenya tunapoelekea kwa uchaguzi ya 2022. Kwa sababu inaonekana hata wewe mwenyewe umeona wakati ulikuwa Kisumu, unaona vile naibu wako anapendwa. Uliona kwa macho yako, hata waambiwi, umeona hata vile alisimamishwa kwamba ahutubie watu.
Anapendwa. Kama ni mtu angekuwa anapendwa, angekuwa icon, lakini kwa sababu ni kiongozi ya kukutanisha Wakenya, vile mlikuwa maamua katika Nakuru kwamba tukutanishe Wakenya, ndiposa Ruto anaendeleza hiyo kazi. So kwa hivyo nataka niombe rais, mambo haya wachia watu waendeleze, Wakenya waamue mambo yao. Hii mambo ingine ya BBI wache kwetu waamue, na sisi tutaamua maneno ya Ruto 2022. Mambo mengine hatuna time ingine ya hiyo. So wale ambao wataweza kuomba kura wajipange, wale ambao wataomba kura wawe kiwanja. Mambo na kwisha. Hii mambo ya kutengeneza wengine ambao hawana uwezo, wana uwezo ya kujitafutia kura, bahati mbaya. Hii Kenya, you have to hustle for yourself. You cannot be hustled by anybody else. You are the one to hustle for yourself. So kama huwezi kuhustle for yourself, then kwenda kunja mguu nyumbani kwako. Kama uko na mali ya baba yako kula. Kama una hiyo kaa, shida gani? Hapana kuja sukuma wa Kenya ndio wapate nafasi ya kupewa kiti ya bure. Kenya hakuna ya bure. Kenya ni kutafuta. Kama ni kiti, toa jasho pata kiti. Na jasho ni kutengenezea kufanyia watu wananchi kazi. Kwa wananchi wa Kenya watachagua mtu ya kazi. Hawatachukua kwamba wewe ulikuwa sababu wewe ni dynasty, kwa sababu wewe baba yako alikuwa hii, sababu yako alikuwa chief, ama pengine baba yako alikuwa DC, kwa hivyo wewe nataka hata wewe uwe kio. Kenya ni saa hii ni kujikakamua na kuonyesha umahiri wa uongozi, ndio wananchi wa Kenya watakubali wewe. So kwa hivyo nataka kusema heko kwa watu wetu wa Kisumu, kwa ile watu wa Kondele, kwa makaribisho yenu nzuri ambayo mliweza kukaribisha viongozi wetu wa Kenya. Tumeona Kisumu ni watu wazuri, na nataka ni condemn wale ambao waliweza kupatia kuweka kupetulia tear gas wakaaji wa Kisumu ambao walikuwa na furahia viongozi ambao wamekuwa katika eneo lao. Kwa nini tunapika watu wetu, tunapikia watu wetu tear gas? Tear gas ni ya nini? Kenya, kwa nini mnapiga tear gas tubia mwananchi ambaye hana pita yoyote, hana silaha yoyote, mnapiga tu? Esipu kama hii tear gas imekuwa mingi katika Kenya. Mimi nataka niombe William Samoei Ruto, unaposhika uongozi ya Jamhuri ya Kenya 2022, hii mambo ya tear gas badilisha iwe vitu ya maana kusaidia mwananchi wa Kenya, sio kupika pika naye wananchi wa Kenya, kupatia wananchi wa Kenya moshi, kuharibu pesa ya Kenyans, kununua matear gas, kupika watu. So kwa hivyo VC nafikiri by 2022 wakati Ruto anashika uongozi ya Kenya hii, hii mambo ya tear gas nafikiri itakoma. Tear gas iwe ya wakora, sio wa Kenya, sio wananchi ambao wako kwa njia ya amani, wanataka ku express their love to their leaders. So kwa hivyo mambo haya nataka niseme ya kwamba tuache kusukuma watu wetu wanapoonyesha upendo wao kwa viongozi wao. Hiyo ndio ombi langu kwa Wakenya. Nikimaliza ni kwamba nataka nipongeze, nitaka niambie Murathe, nyamaza namna hiyo. Ile mtu nataka sasa resign tena vile vile ni Tuju. Kama Murathe ametoka Tuju, even you wewe toka bana. Hiyo chama mmeharibu. Ingawaje hatutakaa kwa hii chama, lakini toka, tokeni. Hakuna kitu mnafanyia hii chama, mmeharibu sana. So kwa hivyo nataka niambie Murathe, pongezi kwa kutoka, na kama bado ngali naangalia nyuma, shika baraka yako kabisa, kwenda kabisa, hatutaki tena wewe. Na Tuju escort yeye. Alafu hii chama ya Jubilee tuone kama tunaweza ku renovate, kama haita renovate tutupe, alafu tuendeleze yetu ya UDA ambayo imeendelea mzuri. So nafikiri UDA inashika kasi sasa. Tunajipanga kwa hiyo mambo haya. Asanteni sana.
Na pengine ungeambia nini viongozi kama jana vile uliona Ruto alikaribisha huko Kisumu, pengine ungeambia nini wenyeji wa Baringo, pengine kama Raila akikuja huko?
Basi nataka kusema ya kwamba viongozi wetu wote, wananchi wa viongozi wote wa Kenya wako na haki ya kuzunguka Kenya hii. Sisi wote kama Wakenya ni jamii ambayo tunapenda viongozi wetu. Vile walionyesha Kisumu, vile walionyesha hata Raila akikuja Baringo, si hatuna shida na Raila. Raila ni baba na Raila ni mzee wa kuheshimiwa. Na nimesema mara mingi kwamba kama Raila asipokuwa katika Kenya hii, hii Kenya ingekuwa mzuri. Raila ni kukosoa, Ruto anaponesha. So kwa hivyo at least wamesaidia hii Kenya hii. So nataka kusema kwamba sisi tumesema kama viongozi wala wanahubiri amani. Hatutaki wale ambao wanakuja kuhubiri chuki. Ukikuja Baringo, hapana kuja kuhubiri chuki pani ya viongozi. Kuja sema maneno yako, manifesto yako, unataka kaa namna gani, unataka kiti kwa njia gani? Ongea maneno yako, unajiandaa pole pole. Viongozi waende namna hiyo kila mahali, wako na haki ya kwenda. So long as tu usiongee chafu ya kudhuru ama ya kuharibu viongozi wengine. Hatutakubali. Vile walikaa Kisumu ndio tulifurahia sana. Nataka Wakenya viongozi wetu waige mfano ya Kisumu.
Viongozi, watu, wananchi wa Kenya waige mfano ya Kisumu, watu waje, viongozi wetu waende. Naamini ya kwamba hata Ruto atarudi huko hivi karibuni. Kama ingekuwa mambo ya COVID, pengine Ruto angeongelesha watu wake huko Chana, lakini kwa sababu ya protocols ya COVID lazima tufuate, na naamini ya kwamba kwa sababu hiyo COVID inaendelea kuisha, naamini Mungu akitujalia mwezi wa sita, saba, mwezi wa saba, nane, hii COVID haitakuwa kwa Kenya unless watu wata exaggerate hii kitu. Hii kitu.